Jina langu naitwa Edward Magawa, ni moja ya wanafunzi ambao wamesoma shule hii na nimehitimu shule hii miaka 23 iliyopita. Kwa hiyo hapa ni kwetu, hapa ni kwangu, na sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa kwanza kabisa kumalizia majengo haya, kumaliza elimu ya darasa la msingi kwenye majengo haya. Sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nikiwa hapa niko nyumbani, ninafanya kazi za nyumbani, nikisema lolote ninaunga mkono juhudi za kuleta elimu bora nyumbani kwetu. Basi pia niwapongeze wazazi wa vijana wetu ambao wanamaliza elimu yao ya msingi hivi karibuni. Pia niwapongeze walimu. Bila juhudi zao watoto hawa maarifa na elimu walioipata basi isingekuwepo. Lakini pia wazazi, kwa malezi bora ambayo mmeyafanya, mmeweza kushirikiana na walimu, watoto hao ukiangalia wanaonyesha kabisa wana nidhamu na wameyakalili masomo yao vizuri, na wao wameshatuahidi kwamba darasa zima wanakwenda kufaulu. La saba oye! Jipongezeni sana, mmeonyesha nidhamu, hata mtu akiwatizama inaonyesha kabisa kile wanachokifundisha walimu wenu mnakielewa vizuri. Katika risala mmezungumza shule hii. Nakumbuka mwaka juzi nilikuja hapa kukaa kuna changamoto ya kupata kompyuta. Jambo hilo tumeshirikiana mbunge pamoja na mimi mwenyewe binafsi niliwahi kuleta laptop moja hapa, lakini sasa imebaki changamoto ya kupata printer pamoja na photocopy machine. Niseme tatizo hili sasa tutakwenda kulimaliza kabla ya Januari. Tatizo hili ni waahidi walimu litakuwa limekwisha. Lakini nikiwa mkazi wa Ihumwa naelewa changamoto iliyopo ya shule yetu ya msingi Ihumwa kuwa na wanafunzi wengi. Changamoto hii haina namna ya kuitatua zaidi ya kujenga shule mpya. Kwa nafasi ambayo nitakwenda kuitumikia hivi karibuni, ambayo nyinyi wanaihumwa mmekwenda kunipendekeza niwe mwakilishi wenu, swala la kuongeza shule nyingine ya msingi hilo ni la lazima. Kwa hiyo tutaanza mara moja mwakani tutakapokuwa tumeanza kazi, tutaanza ujenzi wa shule ya msingi mpya kwenye mtaa wa Chilwana. Shule hii itapunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, lakini kuna wenzetu wanaokaa karibu na genge 19. Watoto hawa wanafika mashuleni wakiwa wamechoka, mwisho wa siku hata masomo wanakuwa wasikilizi vizuri zaidi ya usingizi. Kwa hiyo wazazi, pokeeni salamu hizi. Viongozi wa mtaa wa Chilwana, anzeni kuchangamka kuanza kutafuta eneo. Mwakani mapema sana tutaanza ujenzi wa shule ya msingi Chilwana. Lakini kwa sababu kata yetu ya Ihumwa inaendelea kukua na inaendelea kuwa na wakazi wengi, Tutaongeza shule nyingine kwenye mtaa wa Ihumwa kule kuliko kuwa na shule ya zamani, kwa sababu tayari vibali vyake vimeshatoka, vipo, na kila wakati nawasiliana na mwenyekiti wa mtaa ule, tunategemea tutairudisha ile shule ya msingi Ihumwa kwenye ule uwanja wa zamani. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza changamoto kwa wanafunzi wa shule za msingi. Lakini pia kutokana na kata yetu kukua, shule yetu ile ya sekondari tutaipandisha, itakuwa na kidato cha 5 na cha 6. Kazi hizi zitakwenda kufanyika mara tu nitakapokuwa nimeshakabidhiwa rungu. Mambo haya nitakwenda kukimbizana nayo kuhakikisha sasa tunapata kidato cha 5 na cha 6 kwenye kata yetu ya Ihumwa. Tutakuwa tumemaliza changamoto za elimu. Mambo mengine tukishakuwa tumefanya hayo, masuala ya walimu, vifaa huwa vinafuata. Lakini kwa upande wa elimu, ndugu zangu wa Ihumwa, naomba muamini hayo tutakwenda kuyafanya, na si muda mrefu, ni kuanzia mwakani mapema sana haya mambo tutayafanya. Kusoma kwenu mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ametupa elimu bure. Tunasoma sasa kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 bure. Haina namna ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo anayoifanya zaidi ya nyinyi kufanya vizuri kwenye masomo. Kwa watoto wetu tunawasihi kama ambavyo nyinyi mmesema, msiende kuwa kwenye magenge ya wavuta bangi, watumia madawa ya kulevya, mkafanye hivyo kwa heshima ya taifa na kwa heshima ya wazazi wetu. Eloi hoye! Si ndio mnajiita Eloi? Mkafanye hivyo. Wazazi wenzangu, ni wasii pamoja na elimu bure, lakini watoto hawa wanataka kuhudumiwa, wanataka kupata mahitaji, tuwaunge mkono, na sisi wazazi tuunge mkono. Na kwa neno la mwisho kabisa kwa wazazi wenzangu, kutokana na jambo ambalo liko mbele yetu, hatuna namna ya kumpa asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa heshima ambayo ametupa, kutupa elimu bure, lakini kwa wakazi wa Dodoma kutuletea makao makuu, lakini hasa wakazi wa Ihumwa, tarafa ya Kikombo, kwa heshima ambayo ametupa. Tunapozungumza mambo mengi ya maendeleo ambayo kafanya Mheshimiwa Rais, ukianza kuangalia mengi yako tarafa ya Kikombo. Ukizungumza bandari kavu iko Ihumwa, mji wa kiserikali uko Mtumba, makao makuu ya jeshi yako Kikombo. Kwa hiyo ni heshima kubwa ametupa sisi wakazi wa Ihumwa. Kumpa heshima hiyo tarehe 28 ni kuamka mapema, wewe na kalamu yako na jirani yako Kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kumpa kura ili haya anayotufanyia na hasa mambo mengi ambayo tunategemea. Najua Ihumwa tuliahidiwa barabara, tulifanya nini? Kwa hiyo ili tuvipate hivyo lazima tumchague tena. Wananchi wa Ihumwa oye! Wazazi wenzangu oye! Kwa kumalizia niseme viongozi wa dini muendelee kuliombea taifa lipite kwenye hichi kipindi cha uchaguzi, liwe na amani na utulivu, hatimaye tuendelee kuishi na kunufaika na rasilimali zilizopo Tanzania.